Mahindi yamepanda bei, unga nao pia umepanda bei. Kama unga tunanunua kilo shilingi 2200 kwa saizi, bei ya saizi. Chakula inabidi uuze shilingi 3000 na maisha ni magumu, inabidi tuuze shilingi 1000, 1500. Lakini kwa saizi kwa hali imebadilika, inabidi tuuze ili tupate faida, tuuze 3000 au 2500 tunapata faida.
Kwa hiyo kwa sasa tunafanya kazi kwa asilimia 20 ambayo ni tani 20. Hasara kubwa ambayo tutafunga kiwanda ni kwamba kwanza wafanyakazi hao 70 watakuwa wamepoteza ajira, lakini la pili ni kwamba serikali especially manispaa katika kila kilo ya unga wanapata ushuru. Ushuru huo utasimama, lakini vile vile sisi kama kiwanda tuna gharama ambazo ni fixed cost ambazo zipo, uzalishe usizalishe zenyewe zipo, hizo zote zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni hasara kubwa kwa kiwanda. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali katika mgao kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Rais atuangalie na sisi kwamba na sisi watuangalie kwamba na sisi ni wahitaji vile vile kama kwa mingine ambayo haizalishi mazao ya chakula kama mahindi, na sisi ni wahitaji vile vile. Kwa hiyo kwenye reserve yao ya NFRA basi na sisi watuangalie kutupatia mgao kusudi kuweza kupunguza makali ya bei.
Katika eneo hili la mkoa wa Ruvuma sisi ndo wafanyabiashara wakubwa sana hususan kwenye zao hili la mahindi. Mahindi yameanza kupotea toka mwezi wa 9, yakawa yananunuliwa 800 na kidogo. Kwa hiyo tumeenda tumepambana nayo hiyo hali iliyopo mpaka mahindi yakafika 950. Mpaka sasa naongea na nyinyi waandishi wa habari, mahindi yamefikia shilingi 1200. Lakini naona kuna watu wamebahatika, naambiwa kwamba kuna mahindi ya serikali yametolewa msaada yanaelekea sehemu mbalimbali. Kama serikali ina majibu kwa wananchi ambao wanateseka na shida ya chakula, basi mimi niseme tu kwamba salamu zimfikie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hali ya mahindi kwa kweli imekuwa ni mtihani kidogo. Mahindi upatikanaji wake umekuwa shida, na hii ni kutokana na hali ya wananchi wenyewe ambao zao hili kwa sasa limekuwa shida. Kwa hiyo kutokana na shida hii imepelekea hadi utendaji wetu wa kazi kuwa ni mgumu, kazi haziwezi kufanyika kutokana na uchakataji wetu wa upatikanaji wa mahindi imekuwa hivi. Kwa hiyo kutokana na hili nilikuwa naiomba na kuishauri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya amiri jeshi wetu mkuu wa Jamhuri wa majeshi yote ya ulinzi na usalama Mama Samia Suluhu Hassan haliangalie swala hili, na ikiwezekana kama kuna mahindi ya hifadhi yale ambao wanahifadhi basi wangeweza kuyatoa, ama kwa kuangalia namna itakayokuwa sahihi ili kurekebisha ili jambo la upatikanaji wa mahindi, kwa kuwa jambo hili limekuwa ngumu mno kwa wakati huu wa sasa tulio nao. Kwa sasa hivi na manditi hapa kwa sisi hapa tunanunua shilingi 1000, 1100, lakini hata hivyo hayapatikaniki. Unaweza kuwa na fedha hiyo mkononi mwako ukasema nahitaji, lakini hauwezi kupata. Kiwango cha kuzalisha kimepungua na unaweza kusema hakiwezekani kabisa kuzalisha kwa sababu mahindi ambayo tunaweza tuyapate kwa kiwango hicho cha roba cha 150 ili tuweze kupata unga huo hakipatikaniki. Hivi ninavyokuambia leo unaona mizani hapo umekaa, lakini hata roba moja tumeshindwa kulipata. Sasa hatuwezi tukazalisha kulingana na kiwango hicho ambacho tunakikusudia.
Ni kweli kiasi cha mahindi kimepungua katika wilaya ya Songea. Serikali ya wilaya ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amechukua hatua ili kuweza kudhibiti tatizo hili. Amewasiliana na NFRA na ameomba tani 1500 ambazo hizo tani zitaenda kugawanya katika halmashauri kuweza kupunguza bei ya mahindi sokoni. Na NFRA wameahidi kwamba watatoa mahindi ambayo yatauzwa kwa shilingi 600 kwa kilo. Ikifanya hivyo itaweza kupunguza bei iliyokuwa sokoni na Kila mwananchi wa kawaida ataweza kumudu gharama hiyo. Nitoe tu rai kwa wananchi, ukifika muda wa mavuno wasitoe mazao yote, wauze kiasi na kiasi wabakize kama sehemu ya matumizi yao.